Baada ya kumalizana na kocha Haruna, sasa hivi tunazungumza na moja kati ya wachezaji vinara katika timu ya Mbeya Kwanza, Hamisi Kanduru. Mambo vipi?
Mambo poa, mzima kabisa.
Mzima? Changamka basi na wewe. Shida nini?
Hamna shida.
Hujafanya mazoezi au leo umepewa mazoezi magumu?
Tumefanya mazoezi ya kawaida tu.
Nataka nifahamu Hamisi, mmejipangaje nyinyi kama wachezaji kuelekea mchezo ambao mtacheza siku ya Jumanne na Yanga? Tukiangalia Yanga ni timu kubwa. Kwa msimu huu ndo mara yenu ya kwanza mmeingia kwenye ligi kuu. Kama wachezaji mmejipangaje kwa mchezo ule ikiwa Yanga ni timu kubwa mnakwenda kucheza nayo sasa?
Sisi tumejipanga vizuri, tutaenda kuwaheshimu wapinzani wetu, ila na sisi tunahitaji matokeo kwa sababu mchezo wa nyuma nao tulipoteza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwenda kupata matokeo. Yeah.
Unahisi ni makosa gani ambayo mliyafanya nyinyi kama wachezaji na mnasema kwamba mtayafanyia masahihisho ili kuhakikisha mnafanya vizuri?
Makosa mwalimu kayaona katika mechi iliyopita. Kwa hiyo mazoezi yetu tumeyafanyia marekebisho. Inshallah mechi inayokuja tutapata matokeo dhidi ya Yanga.
Mechi yenu dhidi ya Biashara United ulifunga goli. Baada ya pale nini ambacho kinakuja kichwani na unajiona wapi kwenye msimu huu wa ligi kuu ya NBC ukiwa kama ni mchezaji wa Mbeya Kwanza?
Kwanza nilikuwa na furaha nilipofunga na najiona pazuri. Mungu atajalia msimu ukiisha tutakuwa na magoli mengi na chochote kinaweza kikatokea.
Nini sasa unawaambia wana Mbeya Kwanza?
Waje uwanjani kwa wingi, waje kutushangilia timu yao na imani tutawapa furaha.
Shukrani sana, kutakia majukumu mema, maandalizi mema ya mchezo.
Aya, asante nawe pia.
Shukrani, tumemalizana hivyo na Hamisi Kanduru, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kazi yao katika timu hii ya Mbeya Kwanza. Walicheza mchezo dhidi ya Biashara United, matokeo yakawa ni sare ya 1-1, ikiwa yeye ndo alifungia timu yake ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Naendelea kuzungumza nao hapa wachezaji, lakini pia viongozi kutoka kambi ya hapa Mbeya Kwanza. Edgar, mambo?
Safi, mi mzima,
Mzima? Mbona kama unapoa hivi? Mna shida gani jamani? Mnaishi kambi iko vizuri kabisa, mjengo wa maana huu. Una wasiwasi gani? Una wasiwasi, unaonea shida Yanga?
hamna wasiwasi wowote wala hatuna shida yoyote.
Nataka nijue maandalizi yakoje kiupande wako ukiwa kama ni mchezaji wewe pamoja na wachezaji wenzako.
Kitimu tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wetu, maana tunaheshimu Yanga timu kubwa, ndio maana tumejiandaa vizuri.
Tutarajie goli la pili kutoka kwako katika mchezo huu wa siku ya Jumanne?
Kwa mimi striker lolote inawezekana, maana kazi yangu ni kucheza na kuweza kufunga goli.
Kwa Yanga ni mchezaji gani ambaye unamhofia unasema bwana yule akiwepo anatulia shida sana yule, na mnahisi kwamba mtamkaba sana?
Kwa si wageni wa ligi kuu, afu kicheki Yanga ni timu kubwa, kwa hatuihofii ila tunaheshimu kama timu kubwa. Ndio.
Hakuna mchezaji ambaye anawapa wasiwasi?
Hamna ila hamna mchezaji ambaye anatupa wasiwasi. Ila tu tunaheshimu timu kama timu. Ndio.
Mimi nikushukuru sana William Edgar.
Asante.
Aje?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh kabisa. Maandalizi yakoje kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club?
Na maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mungu, tumejiandaa vizuri, tushafanya mazoezi makubwa kwa ajili ya kupambana na wageni wetu, tuko tayari kimchezo.
Unakwenda kucheza sasa na kwa Yanga pale kinara ni Faisal Salum ambaye ana magoli matatu na wewe pia una magoli matatu. Vipi, tutarajie goli la nne kutoka kwako?
Na inshallah Mungu akijalia inaweza likatokea hilo pia. Na
Baada ya mchezo wenu na Mbeya City ulifunga TikTok pale, baadaye tukaona umebebwa na machela, watu wakasema bwana Crispin kazimia, sijui hajaamini. Ilikuwaje kwanza? Unaweza kutukumbusha kidogo?
ya sikuzimia kiukweli, ila situation jinsi ilivyotokea, wengi jinsi movement zilivyoonyeshwa pale za madaktari, jinsi ya kunibeba, jinsi ya kunikimbiza hospitali, ikaonyesha kama nimezimia, lakini sikuzimia kiukweli ya.
Yaani matokeo yanaonyesha umezimia vipimo, lakini wewe hukuzimia.
No, sio matokeo yalionyesha nimezimia. Situation ya watu walivyoona ilionyeshwa kama nimezimia, ila sikuzimia, ila nilikuwa nimelala kutokana na damu ilivyokuwa inatoka. Ikutakiwa ni inuke ili damu iweze kuingia puani au mdomoni, nikaambiwa nilale ili damu idondokee chini. So nilipotulia watu wakajua nimezimia, ila sikuzimia.
Ni mchezaji gani wa Yanga unahisi atakusumbua au ukiwa naye uwanjani unahisi atakusumbua sumbua sana?
Na
Yaani unamhofia pengine?
nadhani mimi ni striker na wachezaji ambao natakiwa niwahofie sana ni mabeki, sio wachezaji wengine. Kwa battle litakuwepo kwa sababu pia najiamini na anaweza kupambana.
Kwa sio mimi tu niwahofie, hata wao pia wajihofie.
Unahisi sasa hilo bato lenu yani na nani yani litakuwa kubwa?
Yeyote ambaye nitakutana naye pale kati, awe Mwamnyeto awe nani, whatever, yani tutapambana tu, mpira ni ule ule. Yeah.
Nini sasa unacho cha kuwaambia wana Mbeya Kwanza, watarajie nini kwenye mchezo huu?
Na nadhani tumedraw mechi nyingi na tukaenda tukapoteza mechi dhidi ya Prison. Nadhani walimu wamejifunza kitu na wameongeza kitu sana kwenye mazoezi kulifanyia kazi swala ile la kupoteza mechi au kutanguliwa then kufanya comeback. Wametufundisha vitu vingi sana ili tuweze kutafuta matokeo mapema. Naam.
Mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri kwenye maandalizi yako ya mchezo.
Nashukuru inshallah. Asante.
Shukrani. Ni Crispin Ngushi huyo tumeweza kuzungumza naye, na katika upande wa wachezaji tunamaliza hivyo. Sasa hivi tunaenda kuzungumza na mwenyekiti wa klabu ya Mbeya Kwanza aweze kutuambia wao kama uongozi vipi wamejipanga kuhakikisha kwamba mara hii hawaendi kupitwa ama kushindwa kwenye huu mchezo, na pia hato draw, lakini mwisho wa siku wataibuka wao na pointi 3 au nini ambacho wanahisi kitatokea kutokana na maandalizi yao jinsi yalivyokuwa. Mchezo ni siku ya Jumanne tarehe 30 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2021 katika uwanja wa Sokoine pale majira ya saa 10 za jioni. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Kumbusha tu ya kwamba Mpenja TV tumedhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Power, lakini pia mashine aina ya XCMG, bila kusahau Melele Sportswear. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na usalama. Unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kujua ni namna gani bidhaa zao ziko bora zaidi. Hawa ni mabingwa wa ulinzi, lakini pia kama unatafuta ulinzi basi waone wao kwa ulinzi binafsi, lakini pia ulinzi wa makampuni. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kutufuatilia mitandao yote ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.